Nyumba ya ibada akiimba shangwe haleluya, si ndio? Alifanya hivyo. Kuna mzinzi na Mungu anaita nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati umeingia kwa Sayuni ya Mungu, ni neema ya Mungu imekuruhusu, si ndio? Lakini haimaanishi ya kwamba uendelee kukaa na hiyo dhambi. Unapoingia pale, anza kufanya nini? Anza kuondoa. Muona vile tumevaa manguo hazifanani, hivyo ndivyo dhambi za watu zili. Anajua yangu ni nyekundu sana, mwingine anasema yangu ni nyeusi sana, hivyo. Haimaanishi ya kwamba wewe leo ukiwa na gorofa yako hapa Nairobi, sasa wewe ni mtu wa dunia na unamjua Mungu. Unajua kuna watu wanaamini hivyo. Wanaaminigi injili ni ya maskini. Kristo akisema uishi, auishi katika maisha ya zamani, wewe ni kiumbe kipya.
Kipya. Yesu
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Happy Sabbath. Happy day. Nashukuru sana. Ni wangapi wameshiba? Bado ya kiroho. Leo mmejibu vizuri. Tuamini na tuombe. Baba yetu unayeishi juu mbinguni, tunakushukuru maana umekuwa mwaminifu, umetulinda, umetupa afya na umetupa pia riziki kwa muda wa siku 6. Tunasema ni asante na tunashukuru. Leo ikiwa ni siku ya 7, tunapotafuta uso wako na kujifundisha neno lako Mungu, tunaomba utupe ujasiri na utupe ufahamu ili yote tutakayojifundisha iweze kutusaidia na tuweze kuelewa. Asiwepo mmoja ambaye atakayeviziwa na shetani kwa kukosa kuelewa ujumbe ambao unafundishwa siku yako ya takatifu kama ya leo. Tunaomba ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bali Mungu, watoto wako waweze kuona mibaraka yako katika siku hii na waweze kushangilia na kufurahi katika Bwana. Ondoa udhaifu wote na usingizi, bali utuchangamsha kupitia Roho wako Mtakatifu, nami ukanitumie, wasinione mimi bali wakaone utukufu wako na wakakuone pia wewe. Na nikupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kuwa nanyi Sabato hii ya leo, maana ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ili niweze kuwa nanyi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha sana wageni wetu na wenyeji. Ni wangapi hawanijui? Ni watu wawili. Lakini si nilijitambulisha time ya wageni.
Hapana, hamna.
Ha?
Hukusimama.
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Naitwa Isaac Deme kwa wale ambao wanijui. Ni mwanaharakati wa kufundisha kweli za Biblia na kusimamia ukweli kama ulivyo liwe liwalo. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka mbali kama movement na kama kanisa la Mungu, na mahali ambapo tunaenda bado ni mbali, lakini ni mbali kweli. Lakini tukiweka udhaifu na kujiangalia kama wanadamu, tunaona ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo itahitajika neema ya Mungu itusaidie ili tuone hiyo safari kwa karibu. Maana kuna wengine wamesema Bwana amefanya nini?
Amechelewa.
Amechelewa, wakarudi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe kama hao, bali tuwe watumishi waaminifu ambao wanalisha watu na kukula chakula cha Cha wakati.
wakati.
Na tusichoke. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke. Hatusifanye nini?
Tusichoke.
Tusifanye nini?
Tusichoke.
Mbona uongei?
Ama mmeshaanza kuchoka? Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani yako tusichoke. Mwambie tusichoke. Safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Maana demo tunatia bidii. Demo mwendo unafanya nini? Lakini ukitaka kuona hii safari ni ngumu, wewe anza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona hii mambo ya imani ni ngumu, wacha kufanya mazoezi ama kuweka vitu katika practice ambazo tunafundishwa hapa. Utaona hii mambo ni ngumu. Lakini ukizifanyia kazi na kuanza kupractice, utaona ni kawaida.
Kawaida.
Maana sheria za Mungu sio nzito.
Sio nzito.
Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hivyo safari hii, ili tuweze kuwa na imani na tuweze kuangalia nchi ya Kanaani kwa karibu, lazima tuweke madhaifu yetu kando, tumwangalie Kristo ili afanye nini? Atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuwa katika movement hii yetu ama katika hii safari yetu, kuna mambo ambayo lazima pia tukumbushane, si ndio? Kuna mambo lazima tukumbushane kama unabii, kama hekalu, kama misingi yetu, si ndio? Ndio naona wageni wameshangaa, hizi ni nini? Hizi haziwezi zikaondoka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile siku hizi zitaondoka hapa, mjue sasa uongo imeanza kuingia.
Kuingia.
Lakini hizi zikisimama hapa mbele kila siku, unapatana na hii, unapatana na hekalu na misingi yetu. Na bado kuna zingine haziko hapa, si ndio? Ni gani haziko?
Habakkuk 2 tables.
Two tables bado hapo? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
The remaining prophecies.
Hizi zikisimama hapa, alika rafiki yako. Barikiwa, wewe ndio ulialika ule jamaa. Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini walipo na kuanga ni Luka ama Matthew, Yesu alisema enda mkaite watu, si ndio? Walipowaita, Kristo alipokuja, ni nani alikuja kukagua? Ni Kristo ama ni mwenye shamba? Ya, mwenye mfalme. Kakuja kukagua akapata yule aliyealikwa hana nini? Hakikisha ndugu yako ako na vazi. Bwana Yesu asifiwe.
Mavazi ni mafundisho hapo.
Vazi la haki. Kwa wageni wetu najua hapa tunaongea mambo mengi katika parables. Unaposoma kitabu cha Matthew 13 verse 36, Yesu anasema nao kwa mifano, maana wamejaliwa kuzijua siri za mbinguni.
13:11.
Lakini wakati tunapozungumza hiyo parables, mambo mengi, kama wewe ni mgeni usiachwe nyuma. Afadhali useme nifafanulie pale. Si ndio? Ili tuweze kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa tuweze kuzungumzia kitu ambayo inajulikana kama prayer. Nataka tuzungumzie umuhimu wake. Umuhimu wa nini? Wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana prayer is the key, ni kifunguo kwa safari ya watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Licha ya kuwa tumetoka katika makanisa zilizo wazi, tumeelewa mnyama ni nani, si ndio? Tumeelewa tuko katika utawala gani, si ndio? Tumeelewa jumbe zetu, tumeelewa Kristo ako wapi katika hekalu, ndani ya hekalu, si ndio? Pasipo maombi tutakufia hapa njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukiwa na maombi na tuendelee na jumbe zetu, tutafika salama, tutafika salama.
Salama.
Lakini maombi ni jambo ambalo limewashinda watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ati limefanya nini? Sijui mimi ndio nalionanga hivyo ama pia kuna yule ambaye anaweza nisaidia anaonanga hivyo.
Ndio.
Yeah?
Ni vivyo hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona kama movement lazima tuhamasishe watu, tuwaeleze maombi maana yake. Maana vita vyetu ni vita vya kiroho. Wale watu ambao wanasoma unabii ati nini? Na misingi yao ya kweli, lazima wawe watu wa maombi. Hiyo ni siri, waanze kujifundisha kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Danieli 1:1, alipelekwa wapi Danieli? Utumwani, si ndio? Lakini ukisoma verse 9 alisema aje?
Kwa kusoma vitabu za Nilifahamu hesabu ya miaka ya kuwa utumwani, si ndio?
Jeremiah. Ya kuwa utumwani.
Kwa hivyo na sisi tumeelewa unabii. Si tumeelewa, kuna vitu tumeelewa. Lakini ukisoma verse 10 ya hiyo, hebu tusome Daniel 9 verse 10, angalia. Baada ya Danieli kufahamu historia, ameelewa misingi ya kweli na ameelewa unabii, prophetic events. Kuna kitu ingine alifanya ya ziada. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi katika kitabu cha Danieli 9 mstari wa 10.
Tulikuwa nataka tusomewa hapa juu ya microphone ili wale wanaotufuatilia kwa mtandao wakue. Samahani sana, maana hii mic yetu ni single. Kama ingekuwa ni double tungekuwa tuna share, ndio maana tukaita msomaji hapa. Haya, tusomee andiko.
Wala hatukuitii sauti ya Bwana.
Ukianzia verse 9, verse 8, anasema aliomba, si ndio? Akajivika mavazi ya magunia, si ndio? Alafu akawa katika nyumba ya ibada akiimba shangwe haleluya, si ndio? Alifanya hivyo. Yeah? Akitoka hapo anaenda kwa nyumba, chakula kizuri kiko juu ya meza, si ndio?
Ati
Hapana, alikula nini? Alikula chakula, alikula
chakula si kitamu, chakula ambacho si kitamu,
Mboga.
mboga chungu.
chungu.
Nini hiyo? Unaweza kula managu na ukalala. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakula managu na umeshinda njaa. Yaani ni chungu kwa mdomo na kwa tumbo hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo iliwakilisha ya kwamba ujumbe ambao anaupokea ni ujumbe ambao ni chungu kuliko zile mboga alizokufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wa juma ngapi? Jumatatu. Na huyu alikuwa mwanaume kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu hapa kufunga tu. Wakikula tu matunda, anaweza sema anafunga kwa kukula matunda. Bwana Yesu asifiwe. Atajaza mandizi kwa nyumba. Ya? Napatana na varieties of fruits. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Danieli alisema hapana, mboga, mboga, mboga. Mpaka mwisho alisema mpaka Mungu aliji. Haya, soma.
Inasema wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu
Naam. Akaanza kuomba msamaha baada ya kuelewa mahali ambapo wametoka. Akajua sasa hapa lazima nimuombe Mungu ili movement ifanye nini? Iendelee. Na pia akawaombea Mungu awasamee makosa yao. Anasema wala hatukutii sauti yako.
kwa kwenda katika sheria zake
Kitu ya kwanza tumeachana na sheria yako.
alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii.
Teremuka.
Naam, Israeli wote wameivunja sheria yako,
Israeli wote wamevunja nini?
sheria yako, kwa kugeuka upande wasiisikilize sauti yako
Sheria yako. Walikuwa wamegeuka, wasisikilize sauti ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu.
Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu,
Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na kiapo kile.
na kiapo kile kilioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi.
Naam. Kwa sababu tumemtenda Bwana nini?
Dhambi.
Dhambi. Kama karne hii vile amemtenda Bwana nini? Si wameacha sheria za Mungu, si ndio? Lakini Danieli alipoelewa hivyo, lazima aamuke kama reformer, mwana matengenezo, na anaanza baada ya kuelewa historia yake. Anawaweka watu wote kwa dua, kwa manini? Kwa maombi. Leo uliombea mtu wa nomino lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ulimwombea lini mtu wa nomino? Ama mtu wa Sunday? Bwana Yesu asifiwe. Si tuko na wazazi wetu wengine bado wako Sunday na ndugu zetu. Si ndio? Si ndio? Uliwaombea lini? Uliwaombea lini? Danieli alipoona uasi wao, wamevunja sheria za Bwana, wamemuasi Bwana, akawaweka katika dua, akawaombea. Na hiyo ndio kazi ambayo wanareformer wanafaa wafanye.
Fanya.
By the way, katika prayer kuna andiko inasema ya kwamba tusiombe maombi ya ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi soma quotation kama hii. Maombi ya binafsi ni kama gani?
Yaani ukipiga tu magoti unaanza kuomba, Mungu nibariki, nipatie gari, bariki watoto wangu, Mungu naomba unifungulie. Hiyo inaitwa selfish prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo quotation inatumalizia chini yake ikisema katika maombi yetu, sehemu kubwa ya maombi yetu tutumike kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukiombea watu, hapo ndio mibaraka yetu itafunguka zaidi. Be your brother's keeper katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tunaomba tu mambo yetu. Ukipiga magoti, kumbuka yule ambaye ako nominal, kumbuka yule wa Jumapili, kumbuka kazi ya Mungu, kumbuka watumishi katika viwanja. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uwe na time ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tuombe mara ngapi?
Mara tatu.
Maombi kidogo ni mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu.
Mara tatu. Najua mlitoa katika Agano Jipya, Agano la Kale, si ndio? Si ndio? Mara tatu. Wao waliomba mara ngapi? Mara tatu. Lakini tukikuja kwa Timotheo 2:1 nasemaje?
Kila wakati.
Nasema kila,
Kila wakati.
naye Ellen White anasema no one is safe without prayer. Kwa hivyo sisi anasema an hour or
No one is safe an hour or a day without a prayer.
a day without a prayer. Kwa hivyo sisi tutajilinganisha na wale, ama sisi tunafaa tukue more advanced katika prayer.
More advanced. Maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tutaelewa hizi vitu vizuri na tuziweke katika into practice, mtaona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati mtaona nini? Kama waliomba 3 na Mungu alitembea na hao, na sisi tukiomba kama vile Ellen White amesema, Mungu atatuacha? Yesu anajibu anasema, kama nyinyi baba za dunia mnajua kuwapa watoto wenu
Vilivyo vyema
vitu ambavyo wamewaomba, si zaidi sana Baba wa wapi?
wa mbinguni kuwapa vilivyo njema.
Na mbona hatupokei? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hatupokei hizo vitu? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu ako hapa ameomba baiskeli miezi 6 na bado hakuna dalili. Ati nini hiyo?
Baiskeli.
Bwana Yesu asifiwe. Najua maombi ya mwana reformer, Bwana Yesu asifiwe, yanafaa yawe ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafaa kuona matokeo, si ndio? Tuone kweli Mungu anatembea na sisi. Mwingine alianza kuombea mtu ambaye ako na ugonjwa, huo ugonjwa haujaisha miaka 5 imeisha. Hiyo maombi yako yanajibiwa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama movement tunafaa tufikirie mara mbili. Tunafaa tufikirie. Licha ya kuwa tumetoka katika makanisa zilizo wazi, watu ambao hawakuwa wanajua kuomba, wakati tumekuja kutengeleza matengelezo ya kweli, tutengeleze pia
Maombi.
maombi. Na hiyo ndio kitu ambayo imelemea watu wengi. Endelea na hiyo andiko letu.
12 inasema, naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua, kwa kumletea mambo maovu makuu, maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo kama hili.
Naam. Naam. Danieli anasema hawa watu mambo ambayo wametenda mambo mabaya ambayo haijawahi happen katika historia ya dunia. Na katika hiyo dua, baada ya kuwaombea msamaha, Danieli anamalizia, nafikiri kwenye mstari wake wa 20, anaomba, anataka kuelewa sana haya majuma yanaanzia wapi, si ndio? Anataka kuelewa unabii sana, si ndio? Kuna watu hapa bado hawajaelewa unabii. Wanafikiria wataelewa kwa mimi kusimama hapa na kuanza kufundisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchukue nafasi ya kuomba. Wakati mtumishi anafundisha, wewe uko pale unaomba Mungu nisaidie nielewe ili fundisho. Kuna watu wengine saa hii Walikuwa wanapinga the two tables, si ndio? Charts.
Yes.
Wanasema ni ujumbe ambao hauhitajiki kuwa katika kipindi chetu 2520, si ndio? Na bado kuna wengine hawajaamini saa hii na tumefundisha. Na kuna wengine hawajaelewa bado. Wanafikiria wameelewa wote? Hapana. Lakini kile kitu ambacho kitatusaidia tuweze kuelewa jumbe zetu, unabii, Danieli anatupa siri. Anatuambia ni nini?
Maombi.
Magoti. Tupige nini? Kama kuna kitu ambacho kinakusumbua, kama kuna unabii ambao huelewi, fanya nini? Tunaomba. Maana kuna wengine saa hii ukimuuliza hii ni 300 2300 days. Bwana Yesu asifiwe. Ilianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ama tuchanganuane kidogo. Happy Sabbath.
Happy day.
Ilianzia wapi? 2300 days. Na wameandika hapa na muone
457.
457, si ndio? Haya. Mungu anamwambia Danieli, tangu kuwekwa amri kutakuwako majuma 7, sio 70.
70. 7.
7 na 60 na ngapi?
Na 9.
Haya. Hayo majuma yanaanza kuhesabika baada ya majuma 7, ama Yerusalemu inajengwa baada ya majuma 7, ama inajengwa wakati amri imetolewa 457.
Wakati amri imetolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Umewahi fikiria hiyo? Si amri inatolewa 457.
57.
Haya, hekalu inajengwa lini? Hiyo ni homework anakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika tuelewe jumbe zetu vizuri na tuwe watu wa maombi.
Na maombi.
Tuko na watu wengi ambao bado hawajaelewa spirit of prophecy, roho ya unabii, si ndio? Bado wako na doubt na dukuduku. Wengine wanasema Ellen White alisema hii ni mwanga mdogo, kwa hivyo hatufai kumwamini. Si kuna watu kama hao? Lazima tuelewe jumbe zetu na kile ambacho tutatufanya tuelewe na tukae katika line na Mungu atubariki na inue hii movement. Lazima tuweke watu waache kitu kingine inaitwa unafiki. Unaona unafiki? Hizo vitu huwa zinazuia mibaraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa nini? Mtu mnafiki ni yule ambaye mnakaa naye mnafikiria mnaelewana, kumbe ako na nia zake, kuna mipango zake, kuna vile anafikiria. Mnakaa kama wazee, mnasema tumefanya hivi, tumechagua huyu na huyu ahubiri, si ndio? Lakini yeye kumbe moyoni hapendezi, lakini ametamka tu kwa mdomo ni sawa, lakini kwa moyoni amefanya nini? Ameumia. Hiyo inaitwa unafiki. Lazima tuondoke, hatufai kuumia moyoni kwa kazi ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni kijicho. Ya? Akiona leo ameng'ara na kasuti, asema siku hizi huyu jamaa ameendelea. Yaani furaha yake ni ataka tu akuone wewe ukiwa na t-shirt kuanzia 2017 mpaka Bwana Yesu asifiwe. Afurahii mibaraka yako, afurahii kijicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kijicho kikuwa katika movement, hiyo bado ni njia moja ya kuzuia mibaraka ya Mungu isimwagike wapi? Kwa movement. Kwa hivyo ni vitu ambazo tunafaa kuanza kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako akibarikiwa, muombee, mwambie Bwana ni mwema, amekutendea hivi. Kwani itakukosti nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wangapi atakusema yenyewe Mungu amekutendea? Kwanza shetani atakuja mwambie na wewe amekutendea nini? Ndio hapo anaanza kuingiza wivu na kijicho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wana matengenezo, hawakui hivyo. Watu wa Mungu hawafanyi nini? Hawakui hivyo. Wana matengenezo, tunatengenezea kona gani? Kuna mtumishi mmoja akauliza hivi. Tunatengenezea kona gani? Maana leo tabia za wana matengenezo zingine ni za kushangaza.
Si ndio? Wanasema uongo.
Kweli.
Ni za kushangaza, unashangaa, huyu ni mwana matengenezo. Lazima tuwe watu waaminifu katika hii movement. Bwana Yesu asifiwe. Unajua akitokea mtu mmoja ambaye hatakuwa na nia moja na movement, ama ni mnafiki, tunaitisha mibaraka ya Mungu lakini yeye ako na kijicho, unafiki, anasema tuko pamoja. Unajua hiyo movement haiwezi barikiwa. Kwani amkumbuke Akani? Kwani Akani walikuwa wangapi Israeli? Walikuwa wangapi? Si alikuwa mmoja? Walishinda vita? Walishinda. Asionekane Akani katika movement ya Mungu yenye nafunga historia ya mwisho ya dunia. Si tumepewa ujumbe wote? Si ndio? Na tunautetea na hakuna mtu anaweza akatutoa hapa, ama kuna mtu?
Hakuna.
Sasa hii mambo madogo madogo mbona yaturudisha nyuma tena? Bwana Yesu asifiwe. Asionekane Akani katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Na Mungu alisema, alimwambia, akamwambia aenda mtafute Akani. Kwanza alisema kuna uovu katika Israeli. Israeli wakaanza kutafuta ni nani, ni nani, wakaulizana. Jamaa akaanza kuconfess. Lakini aliconfess too late. Hata saa hii tunapojifundisha mambo ya maombi, prayer na mambo mengineo, hii ndio wakati wa kufanyia ka. Usifikirie kwamba wakati Sunday law imetangazwa ndio sasa utaanza kuwa mwaminifu. Itakusaidia. Saa hii ndio tunafaa tuweke katika practice kila kitu ambacho tunajifundisha. Kama ni unafiki wachana. Kijicho wacha. Ili tusonge wakati tunaingia kwa Sunday law, movement ambayo inaingia kwa Sunday law, it is a peculiar movement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu ambao hawana mawaa wala dosari. Kuna quotation moja nikasoma ikasema ya kwamba kama wangekuwa na nafasi ama kama wangesema tutaomba msamaha ya dhambi zetu wakati huo, hawangekuwa na ujasiri wa kuclaim the deliverance from God. Hawangekuwa na nini? Na ujasiri kuomba msaada ama ukombozi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Inamaanisha hawa walitubu, walijiandaa kabla ya Sunday law kufanya nini? Wanafikiria hiyo wakati ni gani? Si ni saa hii unaangalia nyumba yako ni nini, unatoa, unafagia. Unafanya nini? Saa hii. Maana wakati ambapo tunaelekea, maana siku zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinahesabika. Waisraeli walipewa 70 weeks, si ndio? Si ndio? Si walipewa 70 weeks. Kristo alipokuja alikuja katika juma la, alibatizwa katika juma la 69, si ndio? Na wamepewa 70 weeks. Sasa juma la 60, juma la 70. Unajua wao Wayahudi hawakulichukulia kama ni juma la kujitayarisha haraka iwezekanavyo. Hawakuelewa the current message ambayo walifaa waiadopt haraka. Kama hii yetu sasa ni current message. Ujumbe wa haraka, yani watu waelewe haraka, si ndio? Maana muda wetu ni mchache. Wao walicheza, wakapewa opportunity ya pili. Yesu akiondoka aliwaachia mitume, si ndio? Mitume wakazunguka, wanawahubiria Wayahudi. Wakati mmoja Stefano akasema enough is enough. Akasema watu tumewahubiria muda mrefu, si ndio? Kaanza kuwasomea historia ya baba zao kuanzia mwanzo, ukisoma Matendo ya Mitume 7, si ndio? Na wasimulia. Lakini inapofika 50, 51 walichomwa mioyo, wakamsagia nini? Meno. Inamaanisha walikataa ujumbe ambao mtumishi wa Bwana Stefano alikuwa anawarudisha, anawafundisha misingi ya kweli, si ndio? Walikataa. Na hiyo kipindi juma hilo lilikuwa linaisha, si ndio? Unaona ile andiko yenye iko katika Marko 1:14. Wakati Yesu anasema, inasema baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Nazareti akihubiri habari.
Akiwaambia tubuni, maana ufalme wa Mungu uko karibu na wakati umetimia. Ilikuwa ni wakati wa kuja kwake? Hapana. Ilikuwa anazungumzia hii prophetic days were numbered, zilikuwa zinahesabika, na anawaambia imefanyaje? Zinatimia nyakati, anawaambia nyakati, wakati umetimia. Lakini hakuna Myahudi alikuwa harais aangalie, huyu anasemaje hii ujumbe? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wakaendelea kuwahubiria, baadaye wakapigwa mawe, Stefano akauawa, si ndio? Kristo akaonekana amesema. Alipigwa ilikuwa ni mwaka gani? 34 AD, si ndio? 34 AD ndio anapigwa mawe. Najaribu kusema nini? Maandiko ya Roho Nabii anatuambia kwamba historia ya wana wa Israeli lazima itajirudia kipindi chetu. Tusichezee muda wetu kama hao walivyochezea muda wa. Let us be vigilant. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe sober na tuelewe jumbe zetu. Hiyo ndio kitu ambayo kitatusaidia katika movement hii. Kuna matengenezo ambayo tunafaa tufanye ya mtu kibinafsi. Tunapokutanika hapa, huo umetengeneza yako kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua nyumba ya Bwana inaitwaje? Nini hii congregation Mungu anahitaji? Ati anaita aje? Anaita Sayuni, si ndio? Anaita aje? Na anaita Sayuni, na bado kuna mlevi yako hapa, mlevi wa kiroho. Kuna mzinzi, na Mungu anaita nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati umeingia kwa Sayuni ya Mungu, ni neema ya Mungu imekuruhusu, si ndio? Lakini haimaanishi ya kwamba uendelee kukaa na hiyo dhambi. Unapoingia pale, anza kufanya nini? Anza kuondoa ili ukue mkamilifu kama Sayuni inavyostahili kuwa kamilifu. Mungu anasema mlima wangu mtakatifu, si ndio? Ni mlima Mount Kenya anazungumzia? Hapana, congregation ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwaje mlima takatifu na kuna watu wanafiki ndani yake, itakuwaje? Lakini hayo yote tutayaweza tukiyakabidhi mikononi mwa Mungu kupitia nini? Maombi. Kila mtu ako na udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapiga magoti, usiogope kutamka udhaifu wako mbele za nani? Mbele za Mungu. Haya, tuingie kwa kitabu ya Roho Nabii. CE 86.2. Lazima kama watu wa Mungu tuchukue tahadhari na tutumie maombi kwa ajili ya kuwakilisha udhaifu wetu mbele za nani? Mbele za Mungu. Maana Kristo bado ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 nasema, watoto wangu wadogo ni kama mtu akitenda dhambi
tunaye mwombezi kwa Baba, Kristo Yesu.
naye ndiye Kwa hivyo wakati bado mwombezi yako hapa, wacha tuelewe umuhimu wa maombi, tuwakilishe udhaifu wetu akiwa wapi? Akiwa hapa. Naendelea nasema ya kwamba aombei dhambi zetu tu,
bali
na za ulimwengu Bwana Yesu asifiwe.
wote.
Haya, soma hiyo.
Sababu ya kwamba wengi wanaodai kuwa Wakristo,
sababu ya wengi wanaodai kuwa but those who professed to be Christians
Wakristo, hawana uzoefu ulio wazi. Hawana uzoefu ulio wazi,
hawana experience ya wazi.
Unaofafanuliwa vizuri. Ni kwamba hawafikirii kuwa ni pendeleo lao kuelewa yale ambayo Mungu amesema kupitia neno lake.
Soma.
Lakini wale wanaodai kumwamini Yesu, wanapaswa daima kusonga mbele kwenye nuru.
soma, Wanapaswa kusonga daima Kwenye nuru, si ndio?
kwenye nuru. Ndio.
Kusonga daima kwenye Wanafikiria shetani atakuacha waendelee kusonga kwenye nuru?
nuru.
Hawezi.
Lakini Roho Nabii nasema tunafaa kusonga daima kwenye tuelewe jumbe zetu, si ndio?
nuru,
Shetani ni mjinga, akae hapo aseme endelea, astarehe.
Najua watu hawaelewi maana ya Great Controversy, pambano kuu. Ile siku Wakristo wataelewa. Mungu atusaidie sana. Tunapaswa kusonga daima kwenye nuru.
Wanapaswa kuomba kila siku ili nuru ya Roho Mtakatifu.
Anapaswa kuomba
kila siku.
Wanapaswa kuomba
kila siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili waendelee kukaribia katika nuru ambayo wako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua. Tusome 12 MR 40.2 ili tusalie katika misingi ya kweli, tusalie katika jumbe zetu. Lazima tuwe watu wa kuomba kila siku. Kila siku lazima tuwe tunaomba. Haya, soma.
Hebu tutie mioyo yetu kwa matumaini.
Hebu tutie mioyo yetu kwa matumaini.
Tuombe sana na kumngojea Bwana kwa utulivu afanye kazi yake.
Ati nini?
Tuombe sana kumngojea Bwana kwa utulivu afanye kazi yake.
na Ni kazi gani hiyo anafaa kufanya baada ya kuomba? Ni kazi gani hiyo?
Kujibu.
Kujibu maombi, si ndio? Tunafaa ku encourage our hearts. Alafu tuache Mungu afanye kazi yake. Maana leo kuna wengine wanaomba wakitaka Mungu awatendee immediately. Ni kama wanamkasirisha, ni kama wanamlazimisha Mungu, si ndio? Kama watu wa Jumapili. I claim the car in Jesus name. Ati anafanya nini? Ana claim. Hiyo ni maombi?
Hapana.
Hata mtu akikuja kuomba chumvi kwako aseme nataka hiyo chumvi,
Kwa jina la Yesu,
utampatia? Si utashangaa? Na hivyo ndio Mungu anashangaa maombi ya watu wa leo. I claim in Jesus name, si ndio? Napata mtu ameng'ang'ana, ametoa jasho. Oh dear Lord, I claim the land in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Tunafaa kuomba, alafu tuseme baada ya kuomba tunasema mapenzi yako yafanya nini?
Yatendeke.
Tunaachia Mungu. Hiyo ndio maana ya kuachia Mungu atende kazi yake. Soma.
Inasema, acheni tufanye tuwezavyo kwa urahisi.
Wacha tufanye tuwezavyo kwa urahisi
na kwa neema ya Kristo,
na kwa neema ya Kristo,
bila kutumia uwezo wetu katika mambo yaliyo juu sana kwetu.
Ati
bila kutumia uwezo wetu, kutumia uwezo wetu, kutumia uwezo wetu,
bila bila tusitumie our own power. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu hawafai kutumia nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo wanatumia watu, hojaona watu wa Jumapili. I prophesy to you this year. Wameenda kuombewa, wanaprofesaiwa mambo na wanaamuriwa, si wanaamuru katika hiyo maombi. Anasema sitaki huyu mtu aendelee kuteseka, Mungu mbariki. Mwake naisha bado ako na slippers ya blue na red. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hiyo maombi haikujibiwa? Ni Yakobo 4 mstari wa ngapi? 4:12, ambao linasema ya kwamba mnaomba vibaya na pia mambo mengine mnaomba kwa sababu ya tamaa yenu. Hebu soma, tusomewe hiyo andiko, angalia. Maana huwezi ingia kwa maombi kama hujui maombi inafaa kuombwa Na watu wa Mungu ambao wanaitwa reformers lazima wawe na hiyo tactics za kuomba, si ndio?
aje.
Wawe na hiyo ujuzi, wawe na nini? Na waelewe Mungu wetu anafaa kuombwa aje. Tunafaa tujifundishe hizo vitu. Haya, soma hiyo.
Yakobo 4:1.
Naam.
Hata muomba wala hampati.
Ati wanaomba lakini hawafanye nini?
Hawapati. Kwa sababu muomba vibaya.
Ili kidogo. Ili andiko linafaa litimia kwa mtu wa Mungu. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Alafu angalie jirani yako asiwe amesafiri. Bwana Yesu asifiwe. Na waona. Rudia hiyo andiko.
4:3 Yakobo.
Naam.
Hata mwaomba wala hampati.
Hata mwaomba Wala hamfanye nini?
Hampati.
Hampati. Kwa nini hatupati?
Kwa sababu mwaomba vibaya.
Oh, kumbe kuna kuomba vibaya na kuna kuomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuelewe namna ya kuapproach Mungu, si ndio? Ili tuweze kupata hizo, ili tuweze kureceive the blessing ambazo ametuahidia. Sasa amesema mkinitii mtakula mema ya nchi.
Naam.
Kwa hivyo tunafaa kureceive blessing ambazo ametuahidia baada ya kujua kweli, misingi ya kweli, si ndio? Lakini lazima tujue namna ya kumapproach, si ndio? Endelea.
Ili mpate kwa kuvitumia vibaya.
Lakini kuna watu ambao wanaomba ili baada ya Mungu kuwabariki wanazitumia natumia vibaya haje. Aliomba Mungu ambariki na kazi, si ndio? Amepata kazi. Alipokuwa anaomba Mungu ampe nini? Kazi. Alipopata kazi
Anasa za dunia.
kapotea na anasa za nini? Za dunia. Na jamaa yangu mmoja alikuwa anapenda kubeti sana. Siku moja akakula 300,000. Na alikuwa anaomba. Alikuwa ananisumbua, niombee nikule jackpot. Nikamwambia mimi siko hapo. Ha? Lakini mimi siko hapo. Mimi siwezi kwa kwanza hii michezo si mzuri. Kwa namwambia hivi. Lakini vile naangalia huyo jamaa vile ana struggle na vile anaomba Mungu ambariki na ahadi zenye anaweka. Kuna mtu anaweza kaa kwa upagani na akafanya kitu kwa upagani mpaka ukamhurumia. Ukaambia Mungu mruhusu tuifanye. Maana ameweka paka ahadi. Akasema nikikula pesa hii na hii nitafaa. Na ameweka. Siku moja akaekelea 50 bob, kakula 350,000. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuona tena. Alikuwa ananiaidia, ananiambia wewe, wakati huo tulikuwa tunahubiri na spika mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia ile wakati ukiniombea nikule, ama hata mimi nikikula hata bila wewe kuniombea na kununulia spika ngapi? Lakini naomba Mungu, maana hizo pesa haziko halali. Hasiwezi kununua spika. Vile alikula hiyo pesa, niliambiwa kesho yake rafiki yako, niliamka tu asubuhi naambiwa hayuko. Haujasikia? Yeah? Ako Mombasa. Alikula 300,000. Haikupita siku mbili amerudi. Hana hata ndururu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ni mtu wa imani. Najua hiyo kitu ilifanya akaamini. Sasa ni mtu wa imani. Maana aliporudi kamuuliza kuliendaje? Akaniambia yenyewe hii pesa ni ya mashetani. Kamwambia aje, wewe ndio hukutumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulienda Mombasa kufanya nini? Ahadi ambazo ulikuwa umewekea Bwana ziko wapi? Akaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna andiko liko katika Waisaya ambayo inasema ya kwamba Mungu anasema anamuita Koreshi Masihi. Si ndio? Kuna andiko kama hiyo. Lakini anamuita Masihi na ni mtu wa nje, pagani. Lakini kuna sehemu anamuita Masihi kwa sababu ya kazi fulani ambayo anafaa afanye. Kwa hivyo Mungu aliruhusu jamaa huyu apitie hiyo kitendo ili akuje aelewe ukweli ambao tulikuwa tunamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tangu hapo akaachana na kubeti. Na sasa anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri. Sasa ukimwambia mambo na betting, anakumbukanga zile pesa vile ziliisha, zinamkula kichwa mpaka hawezi kubali kubeti tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mai shika pesa mingi kwa mkono. Yeah? Badala control pesa, pesa ndio zinakucontrol. Tulimkalisha chini. Tukawa na sita, tulilala saa 7 hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Tolea maandiko vile Daudi anaomba, usinibariki sana nikakusahau. Si wewe ulikuwa umemsahau jana Bwana? Ulikuwa wapi jana? Baada ya kupata hizo pesa.
Tunatumia hiyo njia, baadaye akapata ukweli na saa anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inasema kuna wengine wanaomba, lakini wanaomba kwa sababu ya kufanya mambo yao, watimize haja zao. Mwana matengenezo hafai kuwa hivyo. Baada ya kuomba Mungu kwa muda mrefu akakutendea jambo, unafaa mkumbuke kwa njia gani?
Kumtolea.
Ya? Njia ya kwanza kumtolea. Na hiyo ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Mtu yeyote ambaye anajiita mwana matengenezo na atoe kwa ukamilifu, hiyo matengenezo yake ni nusu. Ati ni nini? Nusu. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata.
Akamtoa mwanawe pekee.
Tabia ya Mungu ni kufanya nini?
Kutoa.
Na wewe ambao unadai mwana wa Mungu, si tunafaa tuwe na karakta yake? Umetoa nini? Umetoa nini? Kwa hivyo mwana matengenezo halisi lazima hawe mtu wa kutoa kwa kile ambacho amebarikiwa nacho. Baada ya kuomba, baada ya kuweka ahadi, anatimiza.
Kuweka maana.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atamsaidia. Ibrahimu alipata mali mingi kwa sababu ya kuwa na akili nyingi, si ndio? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na ngamia nini, au kina Ayubu hao walikuwa na mali nyingi kwa sababu ya kuzunguka miji na miji. Yeah? Walitoka kwao na hizo vitu. Yeah? Wachana vile leo watu wanatoka ushago wamepewa capital ya kufanya Nairobi kazi, si ndio? Kuna watu kama hao. Ibrahimu alitoka mikono tupu. Na anaambiwa tu wewe nenda, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini kila alipokaa na tabia alizokuwa nazo zilikuwa zinampendeza Mungu. Mungu akafanya nini? Kambariki. Alipoenda kusaidia ndugu ya kazini yake, akapatana na Melkizedeki, si ndio? Alitoa sehemu ya nini? Kama Ibrahimu baba wa imani anatoa sehemu ya 10, wewe ni nani? Hiyo pia inatufundisha ya kwamba ili tuwe watoto wa imani wa Ibrahimu, tunafaa tufanye kama nani?
Ibrahimu.
Alitoa nini? Na kama wewe utoe sehemu ya 10 kama baba yako, utakuwa mtoto wa imani kweli? Hapana. Kwa hivyo kuna watu ambao wamejizuia, mibaraka zao zimezuiwa kwa sababu kuna Mungu aliwajaribu na mambo kidogo kidogo, si ndio? Unajua Mungu anajua kesho ya kila mmoja wetu. Akaangalia akaona huyu, nimemjaribu naye. Kuna andiko inasema ya kwamba mkiwa waaminifu kwa hizi vidogo mtapata hata
mingi,
si ndio? Wewe kuna siku ulisema uliangukia, kumbe hujui ni kujaribiwa na jaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangu wakati huo hujaipata ingine kama hiyo. Maana huko mkumbuka nani? Huko mkumbuka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasoma mioyo ya kila mwanadamu. Mungu, unajua kwa nini watu wa Hindi hawa? Kuna huyu jamaa mwenye alikufa, mwenye alichomwa huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu hata kama ni wapagani waliamini katika kutoa. Amesaidia watu wengi pwani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mataifa wanatoa.
Mombasa Cement.
Ule wa Mombasa Cement. Ukienda historia yake iko kule. Nilikuwa nasikia wengine wanasema nikizaa mtoto wangu namuita hiyo jina, maana alikuwa ni mtu mzuri. Wewe nani anaweza penda kuita mtoto wake jina kama langu? Yeah. Kwa hivyo mwana matengenezo akiwa na tabia kama za yule mkuu wa Simba Cement, ni Simba Cement?
Mombasa Cement.
Mombasa Cement. Ona fikiria atawavuta wangapi kwa ibada, atawavuta wangapi? Kama huyo tu ni mtu wa mataifa na amewavuta wengi, je, mtu wa Mungu? Na unajua by the way ilikuwa ndio tabia ya watu wa Mungu. Kwani Ibrahimu alikuwa peke yake akitembea? Hapana. Si alikuwa na servants, si ndio? Natembea na watu wa kadha wa kadha na anaishi nao kama ndugu zake, watoto wake, dada zake. Kwa Kuna watu leo hapa hawezi akaishi na rafiki yake hata kwa siku ngapi. Na kamweka leo nalala leo, kesho atakwambia nakutafutia fare. Nairobi si Nairobi ni shamba la mawe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mwana matengenezo, kesho utamuona anaimba kwaya hapa mbele. Watu wa Mungu, hayo mambo tunafaa tuangalie mara mbili. Unajua hizo vitu ndogo ndogo hizo zinatufanya tunakosa mibaraka ya nani? Na pia zina affect movement ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alijua ya kwamba Mungu atambariki na akawa na imani na tabia zake, na watu ambao walikaa nao walimuelewa kama mtumishi wa Mungu, walimuelewa. Walipojaana, walipokuwa wengi, kaambia ndugu yake, chagua utaenda sehemu gani. Ilikuwa ni nani huyo alimwambia hivyo? Si ilikuwa ni Luti. Kamwambia tumekuwa wengi, hao wanyama wanaleta confusion. Tafadhali wewe chagua uende sehemu hii ama sehemu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika kuwa watu wenye hiyo tabia ili tuitwe watoto wa imani wa Ibrahimu. Maana andiko ukisoma wa Galatia 3 mstari wake ni wa 7 inasema wale walio wa imani ni watoto wa Ibrahimu.
ni wa Ibrahimu,
Wale walio wa nini? Wa imani ni watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Hiyo quotation ilikuwa imeisha. Haya, tusomewe yenye nilikuwa nimekuambia ufungue.
Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani.
Sasa sikiliza watu wa Mungu. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka
jangwani.
Jangwani.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu aliinuliwa ili kila mtu amwaminie.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu aliinuliwa ili kila mtu
amwaminie
asipotee. Asifanye nini?
Asipotee. Bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima
wa milele. Ikiwa unatambua dhambi zako.
Sasa sikiliza, hapo ndio kwenye point. Ikiwa unatambua nini?
Dhambi zako.
Si kila mtu anajijua hapa. Si kila mtu anajua dhambi yake. Muona vile tumevaa manguo hazifanani, hivyo ndivyo dhambi za watu zili. Anajua yangu ni nyekundu sana, mwingine anasema yangu ni nyeusi sana, hivyo. Roho nabii anasema ikiwa mnajua dhambi zako, soma.
Inasema usitumie nguvu zako zote kuziomboleza.
Sasa Mungu anakushauri anasema usitumie nguvu kufanya nini?
Kuziomboleza.
Kuombolezea hizo nini? Naanza kusema mimi nitatokaje hapa? Unajua kuna watu wanalalamika sana. Na wanalalamika ni kwa na ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi na wanalalamika.
CCH ngapi?
CCH 48.2.4
345.
Kuna watu wana lament for sin ambazo walifanya hata miaka iliyopita, bado anazifanya nini? Anajutia, ana lament. Haifai hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haifai. Haifai kuhuzunikia ama kuombolezea dhambi. Soma.
Bali tazama na uishi.
Bali tazama Kristo na ufanye nini?
Na uishi.
Soma.
Yesu pekee ndiye mwokozi wetu.
Yesu pekee ndiye mwokozi wetu.
Na ingawa mamilioni wanaohitaji kuponywa,
na ingawa mamilioni wanahitaji kuponywa na yeye,
watakataa rehema yake inayotolewa.
Ati watafanya nini?
Watakataa rehema yake inayotolewa.
Watakataa aje? Kwa kukumbuka dhambi zao. Wanalamenti. Anaanza kujutia. Badala amwangalie Kristo amwambie ndio hizi hapa nimeleta. Si Kristo anasema njooni kwangu nyote na wenye nami
kusumbuka, nitawapumzisha.
Sasa badala umepewa option upeleke pale, unaanza kusema hii uzinzi imenilemea. Hii mpango wa kando nitafanya aje? Anaanza kufikiria vile atafanya. Alafu mwingine anajipa hope. Acha tuone hii mwezi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi ikiisha Amesahau vile alikuwa amesema hii mwezi peke yake. Anasema na yenyewe dhambi ni tamu. Hakunanga mtu anatoka kuzinzi, kufanya uzinzi akuja akiwa amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ama mtu ambaye ameenda kuiba, ameiba, akuja aanze kusema nilifanya kitu mbaya, akasirike? Hapana. Takuwa hapo na furaha tu, anawapimia rada na alifanya. Na ako hapa hapa tu, wengine hata labda kwa uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Ametulia, mnamjua kama mzee mwaminifu wa kanisa. Anaweka pesa za kanisa. Hatufai kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kubembeleza dhambi. Hatufai kuhuzunikia. Tunafaa tuzipeleke kwa Kristo mara moja. Soma.
Hakuna hata mmoja anayetumainia wema wake.
Hakuna hata mmoja anayetumainia wema wake.
wema Atakayeachwa aangamie.
Hakuna mtu ambaye atamtegemea Kristo, wema wa Kristo aache afanye nini?
Aangamie.
Lakini hapo juu imesema mamilioni hawatafaidika na rehema ya
yake,
maana wanahuzunikia na kubembeleza makosa ambayo wako nayo. Na usiwahi jidanganya ati wacha nifanye fanye hii dhambi. Kuna wimbo inasema kuna Wakristo wengi wamerudi nyuma, tuna Wakristo wengi wamerudi nyuma. Alafu inasema oh, Bwana anasema pole mwana wangu, Bwana anasema pole mwana wangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Na Wakristo wengi waliorudi nyuma. Kisema ya kwamba wakati bado, wakisema ya kwamba wakati bado, wamerudi wapi? Wamerudia kutenda dhambi. Wakisema wakati bado. Usiwahi sema wakati kwa dhambi inayokusumbua. Usiwahi fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Usiwahi sema hivyo. Maandiko yametushauri ya kwamba tuipeleke kwa Kristo mara moja. Na tusiibembeleze, tusihuzunikie, tuipeleke mara moja. Maana hatuwezi kwa nguvu zetu. Kama tungeweza kwa nguvu zetu, Kristo hakuna haja ya kuja duniani. Angekuja kufanya nini? Mungu angemtoa mwanae. Lakini kwa sababu aliona sisi hatuwezi, tunafaa tuipeleke kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Imeisha?
Bado.
Alafu tutafungua hiyo hiyo, tutarudi juu baadaye. Ama ni moja ndio tunatumia. Haya, maliza hiyo kwanza.
Ingawa tunatambua hali yetu ya kutojiweza bila Kristo,
ingawa tunajitambua hali yetu ya kutojiweza bila Kristo,
hatupaswi kuvunjika moyo.
Ati nini?
Hatupaswi kuvunjika moyo.
Hatupaswi kuvunjika Kuna mtu alitenda dhambi, si ndio?
moyo.
Na akavunjika moyo mpaka waleo kanisani hakuji. Si kuna watu kama hao? Nasema mimi ni mtu wa dunia. Alirudi wapi? Nasema nilishindwa. Sasa unatoroka hospitali. Ndio utaenda kuangamia kabisa. Hatufai kuvunjika moyo.
Ni lazima tumtegemee Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka maskini.
Ni lazima tumtegemee Mwokozi aliyefufuka.
Maskini. Mgonjwa.
Maskini, mgonjwa, Roho iliyovunjika moyo.
roho iliyovunjika moyo. Tazama na uishi.
Tazama na ufanya nini?
Na uishi.
Baada ya kumtazama Kristo, anasema maskini, mgonjwa na roho iliyovunjika moyo. Tazama na Anaipatia uzima tena, maisha mazuri tena, uishi.
uishi.
Yaani anaishi maisha mapya. Akisema Kristo akisema uishi, auishi katika maisha ya zamani. Wewe ni kiumbe Kipya.
kipya. Yesu ameahidi neno lake atawaokoa wote wanaomjia.
Yesu ameahidi atawaokoa wote wanaofanya nini? Wanaomjia. Je, unajua namna ya kumjia? Unajua njia ya kumwendea? Maana imesema wote wanaomjia atafanya nini? Atawaokoa. Wakati unapiga magoti unaombanga nani? Si ni yeye?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ukimaliza maombi, namalizanga kwa jina lako. Ya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wakati tumepiga magoti tunaomba, tumeanza kuomba, tunapeleka madhaifu yetu kwake, kisha tunaomba atusaidie. Endelea.
Njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu Upate raha na Soma.
upate raha na amani. amani. Unaweza kupata baraka hata sasa.
Ati nini? Baada ya hapo
unaweza kupata baraka hata sasa.
Kuna pointi mtu anapata?
Ndio.
Ati unaweza ukapata nini?
Baraka hata sasa.
Baraka hata sasa. Baada ya kukuja kwa nani?
Yesu.
Kumbe mibaraka, na kama kuna mtego ambayo watu wengi hawajuangi. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri haungejua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri ungefanya nini? Ingelikuwa afadhali. Mungu angekubariki hivyo hivyo kuwa mpaga. Si Mungu anawabariki? Si ndio? Kwani hao Wahindi, nani ameona Wahindi? Wahindi akianzisha biashara inakufa kesho kama ya Mwafrika. Ya? Inakufa? Hapana. Mungu ameibariki na amewapatia hekima. Atafanya, mjukuu afanye, mjukuu afanye hiyo biashara, anakuja anaendelea.
Anaendeleza.
Lakini kwa watu wa Mungu ambao wamejua kweli na wakaendelea kuishi katika dhambi, hata kama alikuwa na mali na pesa, ni baraka ya Mungu, na akajua kweli kisha akakosa kuzingatia hiyo kweli, hiyo mibaraka inafifianga njiani. Si Mungu ameahidi hivyo kwa maandiko? Haya, unaniangalia? Unashangaa. Si Mungu alisema kama mkitii mtafanya nini?
Mtakula mema ya nchi.
Si mmekubali kweli, si ndio? Lakini mkikosa kutii nini inakuja? Shida, upanga inakuja juu ya Bwana Yesu asifiwe.
yetu.
Na hakuna watu ambao wanapitia changamoto kama watu wa Mungu duniani. Hakuna watu kama hao. Kwa hivyo ni watu ambao wanafaa wamwamini Mungu kwa kila kitu kupitia nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndio msaada wetu pekee huko. Daudi anasema hivi, ati nikipita katika jangwa, wewe ni msaada wangu, nikipita katika mabonde, wewe ni msaada wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunafaa tumtegemee Mungu katika nguvu zetu zote. Ndio naona Mungu aliwaambia wale ambao Waisraeli kipindi kile, alisema mpende Bwana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako Unajua maana ya hiyo andiko?
yote.
Nini maana ya kumpenda Mungu katika nguvu zako zote? Yeah? Inamaanisha mahali ambapo nguvu zako zinahusika, lazima Mungu akuwe pia hapo. Kwa biashara ambazo natumia nguvu. Ndio maana ya kumpenda Mungu na nguvu zako zote, ili hiyo biashara ibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ndio watu wa Mungu wanafaa wao. Soma.
Shetani anadokeza kwamba huna uwezo na huwezi kujibariki.
Sikiliza vile shetani anakuja sasa baadaye. Baada ya wewe kuanza kulalamikia dhambi na kusema nitatubu kesho, nitatubu kesho, shetani anakuja anasema huna uwezo. Wewe endelea tu kuwa mwenye mdhambi. Kuwa mdhambi, endelea na dhambi yako. Soma.
Inasema ni kweli wewe ni hoi.
Ni kweli wewe ni Hoi, yani hauwezi kabisa.
hoi. Lakini muinue Yesu mbele yake.
Lakini muinue nani?
Yesu mbele yake.
Mwambie na yaweza yote katika nani?
Kristo.
Katika Kristo. Wakilisha hii dhambi mbele za Yesu, sema yenyewe siwezi kwa nguvu zangu. Siwezi. Naomba unisaidie. Nimeshindwa kwa muda mrefu. Leo naiweka mikononi mwako. Naiweka miguuni pake, mwambie si Yakobo alifanya nini? Alistruggle na nani? Yakobo alisema paka unibariki. Unajua hivyo ndio watu wa Mungu wanafaa wakuwe. Mpaka unibariki, sikuachi. Sifanye nini? Sikuachi. Hiyo bidii ndio tunafaa tuwe nayo. Watu wa nani? Lakini leo watu wa Mungu ndio wanaonekana maskini duniani. Kuna mwingine aliniambia, nyinyi wana matengenezo ni maskini wa kupindukia. Hiyo jambo linaniumanga. Hata kama mko na kweli, nyinyi ni nini?
Maskini. Lakini hao ni watu wa dunia. Wa dunia wanasema hivi, lakini hawajui
sisi ndio matajiri.
Sisi ndio matajiri na sisi ndio tumefanya Mungu anashikilia nini? Dunia. Lakini haimaanishi ya kwamba, unajua kuna leo watu wamesema ya kwamba sasa wao wakiwa tajiri wa kiroho hawafai kuwa tajiri wa kimwili. Unaona, unajua kuna wametengenezwa aina hiyo. Yeah? Hiyo belief inafaa ondoke kwa watu wa nani? Watu wa Mungu.
Ayubu alikuwa tajiri mpaka wa
Hey. Haimaanishi ya kwamba wewe leo ukiwa na gorofa yako hapa Nairobi, sasa wewe ni mtu wa dunia na unamjua Mungu. Unajua kuna watu wanaamini hivyo. Wanaaminigi injili ni ya maskini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu mingi za kusema hapo kuhusiana na hapo. Lakini Roho Nabii inasemaje? Inasema injili ni ya matajiri na maskini. Na maskini. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba yule ambaye ameingia kwenye imani hii akiwa tajiri aendelee kuwa tajiri. Si akikuja hapa aanze kulialia afilizike. Ona huyo mtu ataona Mungu kuwa aje? Ataendelea kumwamini Mungu? Hapana. Mungu si wa aina hiyo. Lakini nini inafanyika paka tunapitia situation kama hiyo? Ni kwa sababu hatujajua kuapproach Mungu na pia hatujakaa katika misingi ya kweli na kung'ang'ana kama vile Yakobo alivyofanya nini? Alivyong'ang'ana akamwambia wewe hauondoki mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio stage ambayo tunafaa tuwe nayo. Lazima tujifundishe namna ya kufika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue namna ya kumapproach Mungu wetu, si ndio? Kuna watu wengine wakifika kwa maombi, Bwana Yesu asifiwe, acha niongelee kidogo. Akifika kwa maombi, huwa akifika tu, Baba nimefika mbele zako, nasema ni asante. Naomba unibariki, naomba unifanyie hili dot dot dot.
Hiyo ilikuwa CCH
47.4. Hiyo ndio maombi. Unaweza enda kwa jirani uanze, ukifika tu mara moja ni kuanza kumuomba kenye unataka. Si mnaanzanga na salamu kwanza, alafu baadaye namjulia hali, si ndio? Ndio sasa uanze kumwambia shida zako. Hata hivyo ndio Mungu wetu anafaa aongeleshwe, si ndio? Usifike tu mbele za Mungu na kuanza kumwelezea mambo zako. Inafaa unajiandaa kwanza kimawazo. Bwana Yesu asifiwe. Unatuliza akili zako. Unaondoa kama kuna mtu alikuwa amekukasirikia, waachana na masiria, akili ikuwe free. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baadaye uanze kushukuru. Unaanza kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengi hawajui kuomba wakati wanaingia kwa maombi. Wanaanza tu, Baba naomba hii na hii. Hapana. Unashukuru kwanza Mungu amekulinda. Na umsifie kwanza. Ewe uketie kwenye kiti chako cha enzi. Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, nani umsifie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baadaye uanze kumwambia kile ambacho nahitaji. Kuna wengine wanaenda hivyo hata bila, akitoka hapo hata feel kama ameomba. Kuna maombi kwa watu kama hao. Mmepiga magoti wote, lakini akiamka anafeel hajafanya nini? Hajaomba. Lakini nafaa ufeel umeongea na muumbaji wako na uamini ya kwamba atatenda. Si utoke hapo na bado uko na doubt. Naanza kusema ai, hii maombi nimeomba sana na sijibiwi. Haufai kutoka na doubt. Mwamshe huyo. Watu wasilale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu alichukua wanafunzi wakaenda mlimani. Waliendelea kuimba na yeye, si ndio?
Bwana walilala.
Hiyo andiko lisitimie kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusomewe hiyo quotation tumalizie, alafu tupige hatua. Kwa hivyo lazima tumapproach Mungu vizuri. Lazima tutulize akili zetu. Maana andiko inasema you cannot serve two masters At the same Yaani unafikiria vile utalipa rent na alafu the same unaongea na Mungu, haiwezekani.
at the same time. time.
Hauwezi ukawa na hasira na unataka kuongea na nani? Lazima ujiandae kwanza. Tunaona kuna wengine katika maombi wanatafuta sehemu ambazo ni tulivu.
Na hiyo ndio mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tafuta sehemu ambazo ni tulivu. Anajifungia kwa nyumba, anaomba. Maana hataki disturbance. Maana maombi wakati unaongea na Muumba wako inafaa concentrate na yeye peke yake. Usimuhusishe mtu mwingine, maana ukimuhusisha hiyo maombi haitajibiwa. Haitasikika mbele za nani? Mbele za Mungu. Na wakati tutaelewa siri ya maombi na namna ya kumapproach Mungu, tutaona maajabu. Na unajua wale watu ambao wanapokea mvua ya masika, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema aje kuwahusu hao watu? Wale ambao wanapokea latter rain, mvua ya masika kwa wingi. Experience yao ni gani? Mmesoma hiyo study lakini?
Hebu tuelezane, utasoma hapo.
Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawakuchangamana na wanawake, si ndio?
Wanawake. Hesabika tu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, walionekana mbele za Mungu hawana nini? Mawaa. Hiyo mawaa iliondolewa baada ya kujua misingi ya kweli na kutokuchangamana na wanawake. Unajua tunapoongelea mawaa, individual sin, makosa ya mtu, hawakuonekana na dosari. Wakati andiko inasema hivyo inamaanisha hawakuchangamana na makanisa ya dunia, wanawake, na pia wao hawakuonekana na dosari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni watu ambao walielewa the power of prayer, wakajitayarisha mapema. Ndio maana Mungu hana budi kuachilia roho wake. Hata wanafunzi walipokuwa Pentekosto walidumu katika maombi siku ngapi? Walidumu. Yesu aliwaambia ningojeeni, kwani walienda wakakaa wakanyamaza wakingojea Kristo? Hapana, walidumu katika kuomba na katika kurekebisha tabia zao. Kisha Roho Mtakatifu akawamwagikia juu yao. Soma hiyo pia.
Ni lazima tujifunze katika shule ya Kristo.
Ni lazima tujifundishe katika shule ya Kristo.
Hakuna chochote isipokuwa haki yake kinachoweza kutuwezesha kupata baraka.
Hakuna chochote isipokuwa haki Bwana Yesu asifiwe.
yake.
Leo watu wanatembea barabarani wakisema haki yetu, haki yetu. Mwana matengenezo anafaa haki yake ni nani? Yesu. Kwa hivyo mwana matengenezo duniani hana nini? Ndio naona hatupatikani kwa maandamano. Wakati watu wanaweka sufuria kwa kichwa, sisi hatupatikani hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana haki yetu ako wapi? Mbinguni. Soma.
Haki yake kinachoweza kutuwezesha kupata baraka mojawapo ya agano la neema.
Naam.
Kwa muda mrefu tumetamani na kujaribu kupata baraka hizi.
Kwa muda mrefu tumetamani na kujaribu kupata Soma.
baraka hizi. Lakini hatujazipokea kwa sababu tumedhamini wazo kwamba tunaweza kufanya jambo fulani ili kujifanya kuwa wastahili wao.
Bwana Yesu asifiwe. Muona mtu wa aina hiyo ameweka mawazo yake. Kuna jambo fulani lazima nipitie ili nifanye nini? Nibarikiwe. Ama kuna kitu fulani nafaa kutimiza. Hiyo ni mawazo yako. Soma.
Hatujajiangalia sisi wenyewe.
Kumbe nafaa tufanye nini? Tujiangalie kwanza. Je, hii mibaraka ambayo nadai nikipata leo, hii mibaraka itatumikaje kumfurahisha Mungu? Na watu watafaidika na hii mibaraka? Unajiangalia kwanza. Unajiangalia, je, nimequalify kupata hii mibaraka? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatujajiangalia kwanza.
Tukiamini kwamba Yesu ni Mwokozi aliye hai.
Naam.
Hatupaswi kufikiri kwamba neema na stahili zetu wenyewe zitatuokoa.
Naam.
Neema ya Kristo ndiyo tumaini letu pekee la wokovu.
Neema ya Kristo ndio tumaini letu Lakini hatufai kutumia akili zetu hapo.
pekee la wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo wameweka akili zake hapo. Tunajua nimepiga mahesabu, nataka nifanye hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanaposema ya kwamba tumpende Bwana kwa moyo wetu wote, moyo unasimamia nini? Moyo unasimamia nini? Yeah? Moyo ni wa kupiga damu? Hapana. Akili inamaanisha kile ambacho unapanga, iwe ni biashara, iwe ni nini, lazima Mungu hawe anajua.
Akili.
Kisha unaachia Mungu afanye kazi yake.
Kazi yake.
Ukishamwambia, mwambie Mungu naona hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kisha unamwachia. Hiyo ndio kupenda Bwana kwa moyo wako. Soma.
Kupitia kwa nabii wake Bwana anaahidi, mtu mbaya na aache njia yake.
Naam. Kupitia kwa nabii anaahidi, anasema mtu mbaya na aache njia yake,
Na aache njia yake. Na mtu asiye haki aache mawazo yake.
Na mtu asiye haki aache nini?
Mawazo yake.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mawazo yanaweza kufanya ukose mbingu kwa kutumia mawazo vibaya, si ndio? Awache mawazo yake mabaya.
Na kwa Mungu wetu anaye atamsamehe kabisa.
Na Mungu atafanya nini?
Atamsamehe kabisa.
Atamsamehe kabisa. Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa tuweze kufanya. CS 23.1 na .2.
Bwana anaruhusu mateso na maafa kuja juu ya wanaume na wanawake ili kutuita kutoka katika ubinafsi wetu.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nini kinafanya watu wa Mungu wanateseka? Kwa hiyo quotation ni nini?
Binafsi.
Kubinafsi ndio Bwana anaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Napigwa pigwa kidogo at least ubinafsi ishe. Mungu ako na njia mingi za kudhibiti watu wake. Endelea.
Na anatuambia, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane nanyi pia.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo nafaa tuwe nalo katika movement ni nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu anasema amri mpya nawapa? Na anasema mpenda?
Mpendane.
Kwani kupendana ilikuwa ni amri mpya? Lakini ilikuwa ni mpya kwa Wayahudi, maana wako wanafanya nini? Wako wanafanya nini? Hawako wanapendana. Maana kama wangekuwa na upendo hawangemuua nani? Kristo. Kwa hivyo tukiwa na upendo pia Mungu ataachilia mibaraka yake kwetu. Na hapo sasa ndio tunajuanga mwana matengenezo wa kweli. Tunafaa tupendane sisi kwa sisi kwanza, si ndio? Maandiko yanasema ya kwamba mitume walikuwa na umoja, si ndio?
Naam.
Wakauza mali zao kwa ajili ya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kwanza walipendana wao kwa wao. Je, unajua rafiki yako mwenye umekaa naye kama alikula jana? Eh? Hebu muulize kama alikula jana.
Kula jana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupendane, upendo, amri mpya
Na wapa.
na wapa. Unajua wengine wanakuja kujuliania hali hapa leo siku ya Sabato. Hii katikati ya wiki kila mtu ako shughuli zake. Hawezi amka aseme, "Hey, kumeendaje?" Hata hajui kama nyumba ilichomeka. Maana Nairobi kuna vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu pia lazima tuwe na upendo. Na Mungu anawaambia wacha leo nipigie Nyakundi anaendelea aje? Wacha nipigie Geoffrey. Tangu tuachane Saturday kunaendeleaje? Na niko na mpango ya kufungua grupu ya wana matengenezo wote Kenya mzima. Na tuombe Mungu afanikishe hii jambo likubaliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tusipofanya hivyo hatuwezi tukaondoa ubinafsi katika ndani yetu. Hatuwezi tukaonyesha upendo wetu. Lakini tukiwa pamoja hapo ndio tutajua upendo. Nani ako na upendo? Nani mwana matengenezo halisi? Tukitengeneza grupu kama hiyo, kama vile watu wa dunia wanapendana. Wewe umeenda Saturday leo jioni, enda pale Quiver uone vile magari zimepanga laini. Si unaona hizo magari zimepanga hivi? Kwani hao ni watu wa kanisa wameweka hizo magari hapo? Pale Quiver hapa Kangundo Road. Na wakiingia ndani wanapendana, wanachanga hata milioni 2. Na si ati wamfanyie Mungu kazi, ni kukula nyama choma na kulewa. Wakimaliza saa 6 wanaingia kwa magari zao wanaenda nyumba. Je, sisi tukiwa na upendo kama huo, malaika mbinguni watashangiliaje? Mungu atashangiliaje?
Mungu atafurahi aje? Sasa ataona niko na watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka tuwe na group ambayo inawakusanya wote. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na ndugu yetu kama ni mgonjwa, tukitoa hata mbao mbao, Bwana Yesu asifiwe, hata mia mia, hiyo ndio inaitwa nini?
Umoja na upendo.
Pendo. Na hiyo ndio kitu ambayo ilishinda Kaini. Kaini anaambia Mungu, mimi si mlinzi wake.
Ehe.
Kumbe mpango wa Mungu ilikuwa ni awe mlinzi wa ndugu yake. Na yeye alielewa alipoulizwa, ako wapi mwenzako mwenye anafaa mlinde?
Kwa nini mimi?
Mimi si mlinzi. Unajua kuna wana matengenezo wa aina hiyo saa hii hapa. Unajua watu wengi wanapotuona tunahubiri wanafikirianga tuko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuonyesha message ambazo napata, unasikia mtu anakuambia nimefungiwa nyumba, sasa unashangaa. Na ni mwana matengenezo. Na ako tu kwa kanisa, sasa unamuuliza hiyo kanisa hawajafanya kitu ama kuko umeelezea wazee. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ikiisha, hiyo ndio chanzo cha movement kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mswahili anasema umoja ni nguvu.
Nguvu. Utengano ni udhaifu.
Utengano ni nini? Udhaifu. Lazima tukiwa duniani tuonyeshe upendo wa ndugu mpaka Mungu akiwa mbinguni anashangaa. Anashindwa kushikilia mibaraka yake anawamwagia. Bwana Yesu asifiwe. Tuonyeshe nini? Love. Kwa hivyo nyinyi ndio mtajua vile mtajipanga wenye wako na smartphone, tunaanza na hao. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe na group la wana matengenezo Kenya mzima. Maana huyu mtu mwana matengenezo hawezi akasaidiwa na jirani yake mwenye mjui.
Kweli
Atasaidiwa. Nani anafaa awe wa kwanza? Si ni ndugu wa imani? Si ndio? Wewe ukigongwa na pikipiki hapa, nani anafaa jue wa kwanza?
ndugu zangu hapa.
Si ni elders hao wenzako, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tukikosa kufanya hivyo, hakuna mahali tunaenda. Hizo vitu ambazo tuna ignore zitaturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mengine tutakuja kuongea baadaye, Mungu akitupatia nafasi. Kuna mengi ya kuongea, lakini kwa hayo Mungu awabariki.
Amina.
Tuamini na tuombe. Baba yetu, tunakuja tena mbele zako, maana hatuna mahali pengine ambapo tunaweza tukakimbilia isipokuwa kwako. Tunakushukuru maana umekuwa mwaminifu, umetulinda tangu tulipoanza ibada. Sote bado tuko na afya na tunapumua vizuri. Tunasema ni asante na tunashukuru jina lako. Uhimidiwe mfalme wa amani, Mungu ketie kwenye kiti chako cha enzi. Malaika wanakuzunguka, upewe sifa hii mtakatifu. Sisi ni wadhaifu, tumekosa katika kukosa upendano na pia katika kukosa kujua namna ya kuongea nawe kupitia njia ya maombi. Tunaomba utusaidie. Tunaomba utufundishe. Malaika wako ambao wamewatuma wawe walinzi wetu, Mungu acha wakawa msaada kutukumbusha kuomba na kuwa na upendo kila mahali tutakapokuwa. Tuondolee unafiki, tuondolee kijicho, bali utupe upendo, maana ulisema upendo unastiri maovu. Endelea kusimama nasi, maana tumejitenga na watu ambao wameingia katika uovu. Wacha wakaone utukufu wako, wacha wakaone tabia yako kupitia sisi. Mfalme, tusaidie. Sisi hatuwezi, tunajiweka mikononi mwako. Saidia kila mmoja wetu. Zaidi ya yote, uendelee kujidhihirisha kwetu kwa njia mbalimbali, na mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.